Kwako wewe kama mke ama mume, kuzungumza na marafiki zako kuhusu mume wako ama kuhusu mke wako.
Mi kwangu Tina, mimi sio sawa. Na kwanza kwa wanaume sana sana Tina ni ngumu pata kitu kama hiyo Tina, tunaongea ati tukae na Janet, unajua pipi yangu anakuanga oh, pipi yangu anakuanga.
Ah, it happens.
Lakini wanawake hata kwa salon, baba nani anakuanga nini?
Kuna saa kuna ita But ngoja,
Baba nani? Baba nani akikunywa mbili? Baba nani?
nimewahi kuambia story moja. Kuna siku nimekuwa kwa restaurant fulani hapa Tao. So mimi ni shughuli zangu, nilikuwa na wanaume wawili.
Mm. Mm.
Sijui huyu mmoja bibi yake alikuwa amemfanyia nini.
Yes.
Sijawahi sikia mwanamume hivyo.
Mhm.
Aliongea kuhusu mke, akaongea, akaongea. Nikakuja kujua kwamba kwa kweli mwanamume ni mwanadamu ni mwanadamu. Si mambo na mwanamke ama mwanamume mnaye.
Mhm.
Mwanadamu ni mwanadamu.
Sasa wale tena ndio tunaibia kama wasanii, wanaume kama mabinti, lakini tena kwa wanaume ni ngumu.
Yes. Si ngumu.
Ni ngumu atupate mimi nimekazwa nani naweza kuongea kuhusu Agnes wangu.
Hakuna. Ati unajua bibi yangu hata siku hizi amenona. Ai. Hata nguo zake hazimtoshi, wacha nikuambie.
Ati mama na
Mimi nimejaribu kuambia aende gym asikii.
hii kitu tena hata tena uliza tena hata watafiti watakwambia, hata madaktari tena wa psychology. Wanawake ndio uongezi maneno. Baba nani nakwambia. Hey, mi baba nani sijui shida yake ni nini? Yaani mpaka mnaweza kaa tena kama 2 hours mnaongea kuhusu bwana yako, unaongea na watu.
Hebu.
Si wacha bwana yako, sio bwana yetu, ni bwana yako. Deal na yeye.
Hey, tupe ujumbe kwa 22106 Ai, mama, wacha nikuambie huyo.
Sio bwana yenyu huyo. Hey.
Hai.
Baba nani?
Hmm?
Kwanza akikula njugu na simsim. Ananiudhingi sana. Eh?
Hebu tupate break jamani.
Na utia wimbi.